Aligeuza, akaanza kuwa mtu mwingine, akaanza kutembea na Mungu kwa sababu ya ile nguvu aliyokutana nayo. Haleluya! Tutaanza leo na kitabu kile cha Ezekiel. Ezekiel sura ya 36. Ezekiel, fungua kitabu cha Ezekiel sura ya 36, kipo baada ya kitabu cha Maombolezo. Kinachofuata ni kitabu cha Ezekiel sura ya 36. Tutasoma mstari ule wa 26. Ezekiel 36 mstari wa 26. Au ili uelewe zaidi unaweza kuanzia 25. Anasema, nami nitawanyunyizia maji safi, nanyi mtakuwa safi, nitawatakaseni na uchafu wenu wote na vinyago vyenu vyote, nami nitawapa ninyi moyo mpya, nami nitatia roho mpya ndani yenu, nami nitatoa moyo wa jiwe uliomo ndani ya mwili wenu, nami nitawapa moyo wa nyama. 27. Nami nitatia roho yangu ndani yenu na kuwaendesha katika sheria zangu, nanyi mtazishika hukumu zangu na kuzitenda. Jina la Bwana libarikiwe sana. Cha kwanza anazungumzia kwa habari ya utakaso. Anasema tawanyunyizia maji safi. Hapa alikuwa anaongea na wana wa Israeli. Kipindi hicho walikuwa wamemwasi. Anasema mkinirudia nitawanyunyizia maji safi, nitawatakasa. Haleluya. Nitawafanya kuwa wasafi. Manake mtu anapoitwa na Mungu, cha kwanza anatakaswa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Cha kwanza anasamehewa dhambi zake. Mungu anaondoa ule uovu uliomo ndani ya huyo mtu. Baada ya hapo anasema mstari wa 26 anasema nami nitawapa ninyi moyo mpya. Kwa hiyo baada ya Mungu kukutakasa ndio tunaita sasa umeshaamini, wewe ni mwamini. Baada ya utakaso Mungu anaanza ukarabati. Jina la Bwana libarikiwe sana. Anaingia humu ndani, anaanza ukarabati. Anasema nitawapa moyo mpya, nitaondoa moyo wa jiwe. Maana yake anaondoa moyo wa kutokuamini, anakuwekea moyo mpya. Baada ya hapo anasema nitatia roho mpya ndani yenu. Maana yake ulikuwa unaongozwa na roho ya shetani, ulikuwa unaongozwa na roho chafu ambayo ulizaliwa nayo, imetembea na wewe mpaka wakati huu. Kwa hiyo Mungu anasema ataondoa hiyo roho, anakupa roho mpya. Haleluya. Baada ya hapo anasema hiyo roho itawaendesha kwenye sheria zangu. Kwa hiyo leo wengi tumeokoka vizuri na tumeokoka muda mrefu, lakini kwa nini unakuta mtu anaishi bado maisha ya kale? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini unakuta bado anatamani maisha ya zamani? Kila anayemkiri Yesu sio kwamba anaokoka kweli, inategemeana anamkiri kwa namna gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine wanamkiri kwa sababu tu alimuona jirani anakiri, au kwa sababu rafiki yake kamkiri Yesu na yeye anaamua, ila hajasikia ule wito wa Mungu ndani ya moyo wake. Haleluya. Kwa hiyo kuna yule ambaye anasikia sauti ya Mungu, baada ya kuisikia anakiri, anatubu uovu wake na anamkiri Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wake. Maana yake anakuwa amechoka maisha zao. Huyo mtu Ndiye anayegeuzwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo si ajabu kama umeokoka, unasema umeokoka, lakini hujageuzwa. Haya mambo yapo. Umeokoka lakini bado dhambi inakuendesha. Hayo mambo yapo ndani ya watu. Amen. Kwa hiyo kuwa mtakatifu ni Mungu akishakuokoa anakutengeneza yeye mwenyewe, sio wewe unajifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Utakatifu ni Mungu anakutakasa, alafu anakutengeneza, anaondoa moyo wa jiwe. Maana ule moyo mkaidi anaweka pembeni, anaweka moyo mwingine, anaondoa roho chafu, anaweka roho nyingine. Hiyo roho inaanza kukuendesha, yani yenyewe ndio inakuwa dereva maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo baada ya hapo sasa unakuwa umegeuzwa, unaanza kuchukia uovu. Biblia inasema kumcha Bwana ni kuchukia nini? Uovu. Kwa hiyo baada ya kugeuzwa unaanza kuwa mcha Mungu. Ukiona na mtu anatenda dhambi ambazo ulikuwa unafanya wewe, unakwazika ndani yako, kunaumia, hutamani, ukumbuke kwamba na mimi nilikuwa nafanya hii, nilikuwa na enjoy. Hiyo hamu inakuwa haipo, imekata. Unaanza kumhurumia huyo mtu. Amina. Kwa nini? Tayari umeshageuzwa. Kwa hiyo kuokoka maana nyingine ni kugeuzwa. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hii nguvu unapokutana nayo inakufanya uwe mtu mwingine. Imekutana na wewe ukiwa mgonjwa, inaondoa magonjwa. Bwana asifiwe sana. Imekutana wewe ukiwa na vifungo, inaanza kuharibu hivyo vifungo. Nguvu ya Mungu inaanza kukutengeneza. Kwa hiyo baada ya muda kidogo maisha yako yanakuwa ni mapya, yaani watu wakikuona wanaanza kushangaa. Sasa tuna wale wanajifanya umeokoka. Ukijifanya hakuna badiliko. Amina. Ila ukikubali uwe chini ya uongozi wa hiyo roho ya Mungu ambayo anaitenda ndani yako, maisha yako lazima yabadilike. Hautabaki yule yule. Bwana asifiwe sana. Sasa leo wengi wameokoka bado wanafuatilia mambo ya ovyo, bado wanafanya vitu vya ovyo kwa sababu ya moyo, ishu ipo ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata mwili unafuata ndani, ndani kuna semaje? Ndio maana ndani kukiamua kwamba leo naenda nafunga, naanza mfungo wa siku 3 kavu, kule ndani kukiamua, huu mwili unafuata. Jina la Bwana libarikiwe sana. Vivyo hivyo ndani kukisema na mwasi Mungu, huu mwili wenyewe hauna amri. Amri zote zinatoka kwenye moyo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo wewe unapokuwa unaamriwa na moyo mchafu, usitegemee kwamba utakuongoza kwenye mambo mazuri. Lazima utafanya mambo machafu. Kwa wote ambao unaona wanatenda dhambi, yale maamuzi yanaamuliwa na moyo. Amina. Na huo moyo wenyewe ni moyo mchafu. Ndio maana Anania na Safira walianza kwanza kuamua ndani kwamba hatuwezi kupeleka hela yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii hela ni nyingi. Kwa hiyo bora tukate nusu tufiche, alafu nusu tupeleke. Baada ya pale mikono ikafanya kazi yake baada ya moyo kuamua. Amina. Haleluya. Kwa hiyo ukishageuzwa ukawa mtu wa Mungu, safari za kwenda kufanya mabaya zinakata. Amina. Ruti za kwenda kwenye uovu zinakata. Miguu yako ilikuwa miepesi kukimbilia mabaya, baada ya hapo inakata. Ndio utasema sasa nimeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Nimeokoka. Wokovu ni matokeo. Amina. Huwezi ukasema nimeokoka wakati bado upo kwenye moto unateketea, afu unatuambia umeokoka. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kuokoka maana unatolewa kwenye moto, unawekwa pembeni, unamwagiwa maji, ule moto unazimika. Amen. Kwa baada hapo tunasema huyu mtu ameokoka, kidogo tu afe, ametoka kwenye moto. Ndivyo ilivyo hata wokovu katika mambo ya kiroho. Mungu anakuokoa, anakugeuza. Amina, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusome Waefeso 4:22 hadi 24. Waefeso 4:22 hadi 24. Biblia inasema, mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza utu wa zamani unaoharibika kwa kuzifuata tamaa zenye kudanganya, na mfanywe wapya katika roho ya nia zenu, mkavae utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. Hebu sema utakatifu wa kweli. Sema tena utakatifu wa kweli. Kwa hiyo kumbe kuna utakatifu wa nini? Wa uongo, si ndio? Kwa hiyo hapo 22 anatuambia mvue kwa habari ya mwenendo wenu wa kwanza wa utu wa zamani. Kila mtu aliyezaliwa amezaliwa na utu wa kale. Amina. Ndio maana mahali pengine Biblia inasema wote wametenda dhambi wala hakuna hata mwenye haki mmoja. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo kila mmoja ambaye anazaliwa anazaliwa na utu wa kale, manake utu wa Adamu aliyeasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa anasema unapookoka ule utu wako wa kale hutakiwi kuendelea nao pia kwenye wokovu. Utu wa ukaidi, kukaidi maagizo ya Mungu, anasema uvue. Kwa hiyo kuokoka pia ni kuvua utu wa kale. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema mfanywe upya kwenye nia zenu, kwenye roho zenu mfanywe wapya, mkienenda katika utakatifu wa kweli. Jina la Bwana libarikiwe sana. Utakatifu wa kweli ni ule ambao unakuwa mtakatifu mbele za watu, unakuwa mtakatifu ukiwa peke yako, unakuwa mtakatifu mahali popote. Huo ndio unaitwa utakatifu wa kweli. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwanza tuvue. Kwa hiyo kumbe linakuwa ni kama vazi limekuvaa. Ndio maana kwenye Ufunuo kuna vazi, anasema kuna vazi lililochovwa katika damu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Maana hilo ni vazi safi, vazi jeupe, anasema halina doa hata moja. Kwa hiyo unapookolewa, Mungu anakuvisha hilo vazi la wokovu ambalo halina doa. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unapovua ule utu, na sio wewe unayevua, bali ni pale unapomkiri Yesu kwa moyo wa kweli. Amina. Unapomkiri Yesu kwa kumaanisha, Yesu anauvua huo utu. Ndio maana hata ukiona wewe una miaka mingi kwenye imani na unadai umeokoka na unaona kabisa maisha masafi yanakushinda, usiogope kuokoka. Amina. Maana wewe bado haujaokoka. Tena Biblia inatuambia kila aliyeokoka hakuna shetani, yani hakuna mtu anaweza kumtoa kwenye mikono ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ukishaokoka kwa maana halisi ukaingizwa kwenye ufalme wa Mungu, Biblia inasema hakuna wa kukutoa. Kwa hiyo ukiona mtu anakuambia ameanguka, alikuwa ameokoka, ameanguka, Huyo hakuwahi kuokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe. Hakuwahi kuokoka, ila alikuwa msanii. Biblia inazungumzia dhambi kama mimba. Amina. Kwamba inakuwa taratibu. Mtu alikuwa flat, ghafla unakuta anaongezeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaongezeka, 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 mwisho siku anaenda kujifungua. Bwana asifiwe sana. Dhambi pia ni hivyo hivyo, inakuja kama mbegu, inakaa mle ndani. Kwa hiyo inakuwa inakutafuna taratibu, inakubadilisha taratibu, mwisho wa siku mpaka unakuja kudondoka, manake ishakomaa. Haleluya. Na Biblia inasema dhambi ikishakomaa inazaa mauti. Kwa mpaka mtu anaanguka, anatimuliwa kanisani, tayari pale dhambi imezaa mauti. Unapotengwa na Mungu, maana nyingine ya kifo ni kutengwa na Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ziko maana kama nne za kifo. Moja wapo ni kutengwa na uso wa Mungu. Ukitengwa na uso wa Mungu, mbingu zinahesabu wewe umekufa. Kwa hiyo dhambi inatoka mbali. Ndio maana kama unaona bado kuna vidhambi unavifanya, ujue ipo siku vitajidhihirisha hadhara. Bwana Yesu asifiwe sana. Unavificha ficha, ipo siku vitaonekana. Maanake hapo sasa itakuwa ndio wakati wa kujifungua, utazaa madhara, na baada ya kuzaa madhara mauti itafuata. Sema Yesu nisaidie. Kwa hiyo usione aibu hata kama unatumika, lakini unaona kuna dhambi bado inakutesa, maanake wokovu bado haujaingia. Kila aliyeokoka hatendi dhambi. Amina. Mwana wa Mungu yoyote hatendi dhambi. Kwa hiyo ukiona bado, usiogope kuwafuata watu wa Mungu. Waambie tu, yaani mimi toka nimeokoka dhambi hii haijawahi kukata. Jina la Bwana libarikiwe sana. Toka mimi nimeanza kusali hii dhambi sijawahi kuiacha. Utapewa msaada. Bwana asifiwe sana. Mahali pengine asema afichaye dhambi zake hatafanikiwa, si ndio? Bali aziungamaye atapata rehema za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo unakutana na mtu uko nje kavaa kisuruali, na hapa anahubiriwa kila siku. Mwanamke kavaa kisuruali. Huyu mtu bado sio kwamba anafanya makusudi, kuna nguvu iko ndani. Amina, ambayo inamfanya kaidi, akaidi neno la Mungu, awakaidi watumishi wa Mungu. Ipo roho kule ndani, hajavua bado utu wa kale. Kwa hiyo dhambi inaanza kumnyemelea, inaanza kumwendesha kwa sababu hajageuzwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Vua utu wa kale, alafu enenda kwenye utakatifu wa kweli. Utakatifu wa kweli sio ule wa kuigiza. Utakatifu hauigizwi. Amina, watu wa Mungu. Kwa hiyo nguvu inashindwa kutenda kazi ndani ya watu kwa sababu bado utu wa kale umo. Mungu anataka ukiokoka akupe hiyo nguvu ikuendeshe. Bwana Yesu asifiwe sana. Si unaona dereva akiwa anaendesha pikipiki au gari, anaipeleka anakotaka mwenyewe, si ndio? Anaenda sokoni, sio anaenda kazini, sio anaenda wapi, ile anaiendesha ile gari anakotaka. Sasa Mungu anaposema atatoa roho ya zamani ataweka roho mpya, maana tena aseme hiyo roho itawaendesha. Maana yake wewe utakuwa tu kama gari. Amina. Yenyewe ndio inakuendesha, nenda kanisani, nenda kazini, ukitoka kazini nenda kanisani, inakuendesha kwenye mambo mazuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Haikupeleki kwenye njia za siri, kwenye njia za uovu. Hiyo roho haiwezi kukupeleka huko. Kwa hiyo ukiona inakupeleka, shtuka, changamka, tafuta msaada wa kiroho. Haleluya. Jali wokovu, jali imani yako, jali utu wako wa ndani.
Kwa sababu huo ndio umebeba hatima yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Rohoni kule ukishakaa vizuri na Mungu, kule ndo kumebeba hatima. Ndio maana wengi wametekwa rohoni. Unaona anatembea lakini hayuko duniani. Kuna mahali amefichwa, amefungwa kwa sababu hana Mungu. Wewe unamuona ni fulani huyo hapo, unapishana naye, kumbe unapishana na kivuli. Ile roho ambayo imebeba hatima imeshafungwa. Kwa hiyo mtu anaishi maisha magumu huku duniani, anapigika kweli kweli kwa sababu hana Mungu. Sema Yesu nisaidie. Kwa hiyo anakuwa anahangaika, anapata shida. Ukiwa huna Mungu unakamatika vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapoona magereza ya kimwili, yapo magereza pia ya kiroho. Mtu anawekwa kule ambaye hana Mungu. Wengine wanadai amekufa, kumbe hajafa, amewekwa mahali kwa sababu hana Mungu. Mtu wa Mungu anapokufa anaenda kwa Mungu. Bwana asifiwe sana. Ila mtu yeyote ambaye hana Mungu, wengine wanachukuliwa. Mnalia msiba, kumbe mwenzenu yupo amekufa akiwa hana Mungu, shetani amemtwaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa nini? Kwa sababu unapokuwa na Mungu hugusiki. Na wao wanaibaga nafsi. Nafsi yako ikishikamana na Mungu, rohoni kule inawaka kama moto. Bwana asifiwe sana. Ule utukufu wa Mungu unaivaa ile nafsi, kwa hata adui anapotaka kuikamata haikamatiki. Amina, haikamati. Kwa leo wengi wameibiwa. Adui yani akikuta wewe huna Mungu, anafunga hatima yako, anaificha au anawapa watu wake. Kwa pale unapookoka sasa, kwa maana halisi, Mungu anakurejeshea haki zako zote. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo wangapi leo? Ni wengi tu wanapata shida, wanapambana wafike mahali, lakini wanapata shida hawafiki. Ishu haipo kwenye mapambano ya kimwili, ishu ipo kule rohoni. Rohoni kule ukiwa unajichanganya na vidhambi, yani jua kabisa mbali na kwamba utafukuzwa kanisani, lakini pamoja na kufukuzwa bado maisha yako yatakuwa yamekatiliwa mbali. Hatima. Haleluya. Bwana asifiwe. Kila mtu amezaliwa na hatima nzuri. Hakuna mwanadamu Mungu alimuumba ateseke, hayupo. Hayupo. Dunia ndio Edeni yetu. Bwana asifiwe sana. Sikia, Adam na Hawa walikaa Edeni. Bustani Edeni ndio hii dunia. Mungu alitaka tufurahi, tufurahie uumbaji wake. Amina. Kila mmoja ashughulike mahali pake ambapo Mungu alimwandalia ashughulike. Lakini leo tunapapasa, hatuoni. Tunajaribu vitu ambavyo hata Mungu hakutuandalia tufanye, ndio maana hatuoni mafanikio. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyo anafanya biashara, lakini Mungu hakumwambia afanye biashara, hakumwandaa kwa ajili ya biashara. Kwa sababu hana Mungu, anakuwa anapapasa, anajaribu tu vitu kwamba pengine pale, pengine pale, pengine hapa. Dhambi iliua macho, iliua uwezo wa kujitambua. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Shetani anamwogopaga mtu anayejitambua. Amina. Sio tu unaomba kwamba anaogopa tu pawa yako ya maombi, anaogopa mtu anayejitambua. Unajitambua, mimi Mungu amenitenga kwa ajili ya kuhubiri Injili. Unajua kabisa. Baada ya hapo unaanza kudiri kuombea na hicho kitu unakiombea, unatafuta maarifa, unakiombea. Shetani anaogopaga mtu wa namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyo anajitambua, mimi Mungu aliniita nifanye biashara. Kwa hiyo unapokaa pale kwenye ile biashara, Adui anaona kabisa yaani ushamshinda, ushajitambua wewe ni nani. Jina la Bwana pekee sana. Hii nguvu inapoingia ndani yako inakurudishia hivyo vitu, unaanza kujielewa, unaanza kujitambua, huanzi kulazimishwa na mtu kwa habari ya Mungu, mwenyewe unanyoka. Haleluya! Kwa sababu kuna nguvu inakuendesha ndani. Pongea mikono kama tunaelewana. Muulize jirani yako, wewe unajitambua ni nani? Jina la Bwana pekee sana. Kile ambacho Mungu alikuandalia ukifanye, ndipo baraka zako zipo. Amina. Ndipo alipoficha muujiza wako, ndipo alipoficha hatima yako, mafanikio yako ameyaweka hapo. Ndio maana kama umeitwa kwa habari ya kazi ya Mungu, ifanye hiyo kazi kwa nguvu zako zote. Amina. Hesabu hiyo ndo ajira yako, hesabu hiyo ndo kazi yako. Fanya kwa uaminifu uone kama Mungu atakuacha. Jina la Bwana pekee sana. Unasikia we ndani ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, basi ng'ang'ania hapo, fanya hiyo kazi kama ndo ajira yako. Sikwambii utoze watu. Amina. Ili ukiifanya kwa kweli, Mungu atakutunza kwa sababu nafanya kazi yake. Mungu wetu ni tajiri zaidi ya serikali za dunia. Amina. Ila wapo wanaofanya hiyo kazi kwa bidii, hawapo, ni wachache. Wengi tu wanafanya tu kama ziada, hawachukulii kama kazi. Jina la Bwana pekee sana. Haleluya. Kazi ya Mungu ni kazi, si ndio? Fanya kazi ya Mungu kwa kujitoa kwa nguvu zako zote, ukijua kabisa kuna mshahara nitalipwa. Ukiwa mtu wa Mungu, Mungu hawezi kukuacha. Bwana asifiwe sana. Lakini wangapi wanajitambua? Wangapi wanatambua hilo? Haleluya, watu wa Mungu. Wewe ni mhubiri, unahubiri tu ili mradi tu, kwa kuwa nimepangwa, acha tu nihubiri. Fanya kwa nguvu zako zote. Amina. Nafanya kuwa serious kama unavyokuwa serious kwenye mambo yako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jitoe kama unavyojitoa kwenye mambo yako. Sasa nasema Mungu, mimi nakutumikia, mbona mambo yangu yako hivi? Unajitoaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Oh Mungu, mimi mbona nahudhuria kila siku kanisani? Unahudhuriaje? Kinacho Mungu anachokiangalia ni nia yako ya ndani. Bwana asifiwe sana. Unajitoa, unajitoaje? Uko serious vipi kwenye hiyo kazi ya Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anaanza kupimanisha mambo yako na kazi yake. Kipi unakijali zaidi? Kipi unakifanya kwa weledi? Kipi unakithamini? Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo unathamini sana kazi yako, ataona basi utafanikiwa huko huko kwenye kazi yako, na sio kwamba utafanikishwa na yeye, bali kazi yako na juhudi zako na nguvu zako na jasho lako la kutosha ndio itakufanikisha, na mafanikio yenyewe sio yale ambayo Mungu alitaka ufanikiwe. Sema Yesu nisaidie. Haleluya. Kwa hiyo tunapomjali Mungu, tunapojali kazi ya Mungu, na yeye anatujali sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapojitoa kwenye kazi ya Mungu, na yeye atajitoa kwenye kazi yako. Amen. Vile vile kipimo kile kile unachopima, anasema na wewe utapimiwa. Amina. Ndio maana kwenye utumishi hata ndani ya imani, ndani ya wokovu hatufanani. Ukuta huyu yuko juu kidogo, huyu yuko chini kidogo, lakini wakati mwingine unakuta ni mtu mwenyewe hajibidishi. Bwana asifiwe sana. Kila kitu ambacho Mungu amekiweka ndani, wewe ndo wa kukiendeleza. Yeye anakusaidia tu, anakupa nguvu ya kukifanya, lakini wewe ndo wa kukiendeleza ili kikue. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na unatakiwa ujue kwamba mimi ni mtendakazi. Hata kama una cheo chochote kanisani, ile kuja tu kanisani, wewe ni mtendakazi shambani mwa Mungu. Amina. Anasema kila aliyeamini, kila aliyeamini, ishara hizi zitaambatana pamoja naye.
Ataombea wagonjwa atapona. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Atakemea pepo litatoka. Atahubiri Injili watu wataokoka. Hajasema tu viongozi ndo atahubiri ndo atatoa pepo, amesema kila aamini. Kwa hiyo ile tu kuamini kwamba Yesu ni Bwana na ukaokoka ukabatizwa, wewe ni mtendakazi shambani mwa Mungu. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hiyo nguvu inapokuja ndani inakufanya ujitambue. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba mimi Mungu aliniita niwe dokta. Kwa hiyo unaanza kufuatilia mambo ya udokta ukakae kwenye nafasi yako. Mimi Mungu aliniweka niwe mwanasheria. Unaanza kutafuta maarifa ya wanasheria, unaenda kukaa kwenye nafasi yako. Mimi ni mwalimu, hivyo hivyo. Lakini leo tunaenda kwa tamaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kisa ulimuona fulani ni injinia kafanikiwa kwenye hiyo kazi, ngoja na mimi nikasomee hiyo hiyo. Hapana. Kila mtu ana cha kwake. Amina. Ndio maana wako mainjinia wengi wamefungia vyeti ndani, hamna kitu. Ukifuatilia wale wote, kuna kitu Mungu amekiweka ndani ila bado hawajakijua. Ufahamu wa kukerewa unasababishwa na unapookoka, na ile nguvu ya Mungu inapoingia ndani inakufungua akili. Amina. Inakufungua ufahamu. Kwa hiyo utafanya vitu kwa kubahatisha. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hutafanya vitu kwa kuiga wengine. Kisa umemwona fulani anaimba, ngoja na mimi nikaimbe. Kumbe hata wito wa kuimba huna. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata ukiangalia tu hizi kwaya zetu, sio wote waimbaji mle. Amina. Bwana asifiwe. Kisa toka tamani tu na mimi sio mbaya. Amina. Ni vizuri kumtukuza Mungu, lakini kipo kitu chako special. Amina. Hicho Mungu nataka ukijue. Ukishakijua hicho, baraka zako Mungu ameziweka hapo. Ukikitumikia hicho kwa uaminifu, hata kama utakuwa na biashara zitaenda, kwa sababu kile ambacho Mungu amekiweka ndani unakitumikia kwa uaminifu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo tunaona hata Adam alikuwa amewekwa mle kwenye bustani alime, aitunze, ale matunda yake, aenjoy uumbaji wa Mungu. Baada ya kutenda dhambi, nini kilifanyika? Mungu akamtoa, akamwambia nenda kale kwa jasho lako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Maanake nenda katumike huko, akamtoa mahali ambapo alikuwa anakula raha, mahali ambapo alikuwa anafanikiwa, mahali ambapo alikuwa akilima mazao kibao yanaongezeka, yanazaliana. Lakini Mungu alipomtoa akaanza kuishi maisha magumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Pale alipokuwa amemweka akaweka ulinzi, Mungu akaweka ulinzi ili Adamu asije akarudi. Mungu akamchukia kabisa. Jiulize wewe hapo ulipo, hicho unachokifanya ni Mungu kakwambia ufanye? Bwana Yesu asifiwe sana. Unafanya biashara sawa, ni jambo jema. Je, hicho ndicho Mungu amekwambia ufanye? Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kuna watu wanafanya biashara, watu wanawaita huu Freemason. Haiwezekani. Sio kwamba ni Freemason, ndicho alichoumbiwa na Mungu. Amina. Kwamba wewe ukikaa kwenye biashara utafanikiwa. Amina. Amina, watu wa Mungu. Kwa hiyo jiulize, hicho unachokifanya ni Mungu kakwambia ufanye? Unapiga hesabu miaka uliyokifanya hicho kitu, hakuna matokeo, hakuna faida umepata mpaka leo. Bwana asifiwe. Unaona hamna faida yoyote inaingia. Sometimes sio shetani anakupiga, amina, ila unafanya kisicho chako kwa sababu huna anayekuendesha ndani. Jina la Bwana libarikiwe sana. Huna anayekuendesha.
Hata kama kweli umeumbwa ufanye biashara, lakini je, hapo mahali unapofanya ni nani amekuambia ufanye hilo eneo? Yako maeneo yameshindikana, yako maeneo Mungu alikuandalia. Bwana asifiwe sana. Kwamba biashara yako kafungue mahali fulani, ukifungua pale utafanikiwa. Sawa, Mungu amekusemesha, lakini hiyo habari ya kusema ni wapi ufungue huna. Unafungua tu popote.
Bali pengine
Pengine cha enzi cha shetani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli Mungu amekuumba uwe mwimbaji wa nyimbo za Injili, lakini ni mahali gani utatumika? Ni wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona wako waimbaji wengi, lakini kwenye madhabahu wanazofika kuna kiti cha enzi cha joka. Unakuta wanatafunwa watu, wanatafunwa tu, hawaendi. Lazima utafute kitu sahihi na mahali sahihi. Amina. Bwana asifiwe. Hayo hayaji kwa kubahatisha. Amina. Hayaji kwa kubahatisha, bali yanaletwa na ufunuo wa Mungu unapokuwa unatembea na Mungu vizuri. Amina. Nguvu ya Mungu inapoambatana na wewe, hiyo ndio inakuendesha kwamba wewe huku unachelewa, fanya kule, hapo unachelewa, nenda pale, hiki sio cha kwako, kafanye kile. Mungu hawezi kukupoteza, anakupeleka mahali pazuri. Ndio maana wanafunzi walikuwa wamehangaika kuvua samaki usiku kucha. Amina. Kweli walikuwa ni wavuvi. Mungu aliwaandaa wavue, baada ya kuvua wakavue watu. Wanasema baada ya kuvua samaki wakavue watu, walikuwa wanaandaliwa. Lakini siku umeenda kuvua hamna kitu. Maanake walikuwa wanafanya kazi iliyo sahihi, lakini walikuwa wanafanya sehemu isiyo sahihi. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Walikuwa wanabahatisha, pengine hapa tutapata samaki, wanazamisha nyavu, hamna kitu. Pengine hapo wanazamisha, hamna kitu. Kwa hiyo walikosa ufunuo wa eneo na kufanya hiyo kazi. Amina. Bahari ni kubwa, lakini sio kila sehemu kuna samaki. Bwana Yesu asifiwe. Dunia ni kubwa, lakini sio kila sehemu pana mafanikio. Sehemu zingine ni kame, sehemu zingine ni Sodoma na Gomora, zishakuwa jangwa. Mungu ashazilaani, hakuna kitu kinaenda. Amen. Sodoma kule unaambiwa mpaka leo ni jangwa, hamna kitu kinaota, hamna mtu analima pale, hamna mtu anaishi, pamekuwa jangwa. Sasa maeneo yapo kiroho mengine. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo nguvu inakufanya kuwa mtu mwingine, hata kama ulikuwa unafanya kitu, unapokutana na Yesu, Yesu anakubadilisha. Amina. Hata kama hicho kitu ndicho ulichoumbiwa, Yesu anakiboresha, hakiendelei kuwa kama kawaida, kwa sababu umekutana na Mungu. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu anakikuza, anakiboresha. Ndio maana kina Petro anasema mlikuwa wavuvi wa watu, sasa nendeni mkavue watu. Kazi ni ile ile, ila Yesu kaiboresha. Ulikuwa unavua samaki, sasa hizi kavue watu. Kina Petro akaingia kuvua watu. Toka walipoanza kuvua watu, Biblia inasema hawakuwahi kupungukiwa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hawakuwahi kuishiwa. Ndio maana Petro huyo huyo baada ya kuanza kazi na Mungu na Yesu akafanya siku akamuuliza Bwana, tumeacha kuvua samaki, tutapata nini? Jina la Bwana libarikiwe sana. Tumeacha kazi, tunafanya kazi yako, tutapata nini? Yesu akasema tutapata nia duniani kisha uzima wa nini? Wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Hii nguvu inakubadilisha kabisa, hata kimtazamo, inakubadilisha kimaono. Ulikuwa unaona vitu vya ajabu ajabu, ulikuwa na mipango ya ajabu ajabu hata ambayo Mungu hajataka, lakini unapookolewa Roho Mungu anakuongoza hata katika mipango yako. Amen. Unapanga mipango Januari kwa mwaka huu unatamani uenendi kwa akili. Amina kanisa. Roho Mungu anakuongoza mwaka huu, andika hiki, fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki, na anakupa na njia na mbinu za kufanikisha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo tunategemea sana akili. Nguvu ya Mungu inapokuwemo ndani, ndio maana anasema amelaaniwa anayetegemea akili au anayemtegemea mwanadamu. Ili unapomtegemea Mungu, ile nguvu yake inakusaidia katika mambo yote. Ndio maana Paulo anasema nayaweza yote katika yeye anitiaye nguvu. Sio machache, anasema yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wewe unaongozwa na nani? Unafuata nini? Unafuata akili au unamfuata Roho Mtakatifu au unafuata maongozi ya Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mwingine Mungu anaweza akakwambia kazi ambayo wengine wanaidharau. Haleluya. Biashara ambayo wengine wanaidharau, lakini maadamu ni Mungu amesema. Ndio maana Petro anasema, Bwana, sisi tumevua tumechoka, lakini kwa neno lako tutazamisha nini? Nyavu. Kwa hiyo pale Petro alizingatia ni nani aliyesema. Hata kama tumechoka kweli, lakini kwa neno lako nitafanya. Alipofanya akaona matokeo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo watu wengi tunategemea akili. Tafuta cha kwako. Bwana asifiwe. Tafuta cha kwako. Kikaa hapo utaona mkono wa Mungu ukionekana kwako. Lakini wengi tuna force. Tuna force vitu. Amina. Kutana na Mungu. Hata Paulo alikuwa anaua watu, anaua Wakristo. Alipokutana na Mungu, Mungu akamwambia hapana, sikukuita uue, bali uhuishe. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Nenda kahuishe watu, sio kuua. Paulo huyo huyo akaanza kufufua hadi watu, lakini alikuwa anaua hapo mwanzo. Akili na ikawa inampeleka, hiyo ndo kazi yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Alipokutana na Mungu, Mungu akamkarabati, akamgeuza, akaanza kuhubiri Injili, watu wakaanza kuokoka. Waliotakiwa wafe na magonjwa kwa mikono ya Paulo wakapona. Amina. Lakini hapo kale alikuwa anafanya vitu vya ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana chochote unachokifanya mjiulize, hivi ni Mungu kaniambia nifanye? Mungu ndo anakujua wewe. Yaani toka unaumbwa Mungu alikuwa ameshakuandaa. Sio sana. Haleluya. Na kitu kibaya ambacho maadui huwa wanafanya, mtoto tu anapozaliwa, ile siku ya kwanza anazaliwa, maadui wao wanasogelea lile eneo. Bwana asifiwe sana. Wanaenda pale alipozaliwa, na anapozaliwa tu wanapata taarifa amezaliwa na kitu gani. Jina la Bwana pekee sana. Ndio maana Yesu alipozaliwa tu mamajusi wakaona nini? Nyota. Walikuwa mbali, yaani walikuwa nchi nyingine mbali, lakini wakaona nyota upande wa mashariki, wakapata taarifa kuwa kuna mtu amezaliwa huko. Bila shaka huyo mtu sio wa kawaida.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Ile nyota sio kwamba waliiona hivi kwa macho ya nyama, waliiona katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mtoto anapozaliwa kuna watu wanajua Kuna watu wakuu wa anga wanaelewa huyu aliyezaliwa sio wa kawaida. Kwa kama huyu mtoto amezaliwa na watu sio wacha Mungu, maana yake anakuwa hana ulinzi wa Mungu. Wale wachawi wanafanikiwa kumwibia mtoto hatima yake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo wakija tu pale wanachukua, wanafunga au wanawapa watu wengine. Unakuta mtoto anakuwa anakuwa anakuwa, mwisho siku anaishia kutaabika, anaishia kuishi maisha ya taabu. Lakini kumbe Mungu hakumuumbia hivyo. Lakini mtoto akiwa amezaliwa na mcha Mungu, wale wachawi wanasogea lile eneo, ila hawawezi kukamata ile hatima. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Wanamwacha, sio kwamba akimwacha wanakata tamaa, wanategea ile muda, ile hatima inataka itokee. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani wanasubiri sasa, umefika ule muda, hiyo hatima sasa ianze kutokea, wanainukia hapo, wanaanza kufanya vita. Bwana Yesu asifiwe sana. Pambana, wanaanza kupambana na huyo mtu, na wakiona wamemshindwa huyo mtu anafanikiwa kuingia kwenye hatima yake. Bwana asifiwe sana. Ila kishaingia pale, bado anaendelea kufanya naye vita. Kwa wakati wanapambana naye, wanatafuta mbinu ya kuua, wanaona wanakwama, wanamletea vitabia ambavyo moja kwa moja ni vya kuzimu, lakini kikawaida anavichukulia vya kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Mfano labda mtu ni mhubiri au ni mwimbaji, anaweza akawa maadui walishindwa kuiba hicho kipawa akiwa mdogo. Sasa anapoanza kukutumikia kitu, adui anapambana naye, anamshindwa. Amina. Anamuinulia tabia. Ndio maana wengine unakuta anapenda hela. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza kumuinulia tu kitabia cha kupenda hela. Wewe unaona tu ni kitu cha kawaida, kumbe ni tabia ambayo adui anaitumia ili akutoe kwenye hicho kitu. Wangapi tunaelewana vizuri? Bwana Yesu asifiwe sana. Kunakuta mtu alikuwa mnyenyekevu, akialikwa makanisa madogo anaenda, makanisa makubwa anaenda, hata sehemu yoyote wamwite maskini anaenda, anaenda, hana ubaguzi. Ila baada tu ya kuingiliwa na ako katabia, anaanza kubagua, anaanza kupanga kiwango cha hela. Bwana asifiwe sana. Anaweza alikwa sehemu tatu siku moja, anaangalia ni wapi nitapata fungu zito. Ukiona anafanya hivyo, tayari adui alishindwa kumkamata akiwa mdogo, anamkamatia akiwa ameshaingia kwenye hatima yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo wachawi wako hivyo. Kwa hiyo unaweza ukaikuta tu uendi ufanikiwi. Lazima urudi magotini ujue shida ni nini. Inawezekana na wewe ni vitabia, adui amekukamata kwa njia ya tabia. Tunaposema tabia ndo matunda. Bwana Yesu sasa ndo matunda ya kilichomo ndani yako. Kwa utashangaa tu ulikuwa na tabia nzuri, ghafla unakuwa na tabia mbaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaanza kujiuliza hii tabia imetoka wapi? Shetani kakushindwa kukujiria hivi, akakupiga, akakushambulia, anakuletea tabia. Amen. Nakuta mtoto alikuwa tu mzuri vizuri vizuri, mwisho wa siku tabia zimebadilika, anaanza kuwa wahovyo. Shetani huwa haforce. Amina. Yaani anahakikisha wewe mwenyewe unamfungulia mlango, kifungua anaingiza tabia mbaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa baada ya hapo utajikuta kwamba Nguvu za Mungu zinapungua ndani yako. Tumeshasipika huko haiongei vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakuta ile nguvu inaondoka. Kwa nini? Unaviendekeza vitabia fulani ambavyo havimpendezi Mungu. Sema Yesu nisaidie. Sema tena Yesu nisaidie. Kwa hiyo shetani akikushindwa hivi kupambana na wewe hivi, anakujilia kwa njia ya tabia vya ajabu. Samsoni alikuwa vizuri, amina, ila maadui walikuwa wanamtafuta, tutampataje huyo mtu? Kila wakimuinda wanakuta mtu yuko imara. Bwana asifiwe sana. Wakimjilia rohoni yuko vizuri, wakija kimwili ndo anawapigiza kupita maelezo. Jina la Bwana pekee sana. Huenda hata kwa waganga walikuwa wanamwendea, kwa sababu maadui wa Israeli mara nyingi walikuwa wanaabudu miungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo walikuwa wanamtegea kila aina mtego, walikuwa wanamshindwa. Kwa hiyo wakamwingizia tabia mbaya. Bwana Yesu asifiwe sana, ya kupenda penda wanawake. Walipomwingizia hiyo tabia wakafanikiwa kumkamata. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakamwingizia kitabia kibaya na wakamwandalia mwanamke wa upande wa adui. Wazazi wake wanamuonya, we Samsoni, we kwa nini uende ukaoe mataifa wakati huku Israeli kuna mabinti wazuri? Kaambia mimi ndo nimeamua sasa, ndo nimechagua. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Hii wazazi sometimes wanakuwa na jicho la Mungu, amina, kwamba huyu kwa njia hii atakuja potee, kwa sababu wameona mengi, wamekula chumvi nyingi, wana maarifa mengi ya kukufaa wewe. Bwana asifiwe sana. Lakini Samsoni akawadharau wazazi wake. Alitembea karibia na wanawake wanne. Ukisoma vizuri hiyo Waamuzi utaona. Bwana asifiwe sana. Kama wanawake wanne hivi alitembea nao. Ni mnadhiri wa Mungu na ana nguvu ya Mungu, lakini shetani alikuwa anamuita tutampataje? Akamwingizia tabia. Wakamwona kwa vita huyu nguvu anazo. Bwana sasa atatupiga, si za kiroho si za kimwili, zote anazo. Kwa wakamletea tabia mbaya. Walipomkutanisha na mwanamke wa Kifilisti, tayari alipomtamani roho ya uzinzi kaingia, akaanza kuwa mzinzi tangu hapo. Uzinzi ni tabia. Bwana sasa hakuwa nayo hapo mwanzo, lakini ghafla ikaanza kutenda kazi. Hiyo ndio ilikuwa silaha ya maangamizi kwake, ikampelekea kutoa siri kwa maadui. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kila mtu aliyemwamini Mungu ana siri na Mungu wake. Amina. Ana siri na Mungu wake. Samsoni akatoa siri ambayo haikutakiwa maadui wajue. Jina la Bwana pekee sana. Maadui walipojua wakafanya mambo yao. Samsoni akakamatwa, akauawa kifo kibaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Alikuwa yuko vizuri na Mungu, amepokea nguvu za Mungu, ametiwa mafuta. Kilichomwangusha ni tabia. Wewe hujawahi kuona mtu ameokoka na ana tabia mbaya? Jina la Bwana pekee sana. Haleluya. Anadai ameokoka, lakini fuatilia tabia zake za ovyo. Binafsi yeye, choyo yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Mbaguzi yeye, dharau yeye, kiburi yeye. Unapokuwa umeokoka hakuna kubaguana. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Uanze kuchagua huyu namsalimia, huyu simsalimii, huyu namsalimia, huyu simsalimii. Ah, huyu sio wa level zangu. Ah, huyu sio, kwanza hajasoma hata si. Unapofanya hivyo tayari adui amesha kukamata. Amina. Haleluya.
Yesu kwanza aliwapenda sana maskini, aliwapenda sana wenye dhambi kuliko watakatifu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Aliwapenda sana wale ambao dunia imewadharau, au ndio Yesu aliwapenda. Biblia inasema iweni na nia hiyo hiyo ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukishaona tu mtu anaanza kubagua watu, huyu anampisha, huyu anamsalimia, huyu anampita, ujue tayari huyo mtu ameshakamatwa. Na kwa taarifa yako huwezi kufika pale Mungu anapotaka ufike. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaposoma waliofanikiwa, mfano Yusufu, tunaona hata alipokuwa katika mazingira magumu bado alikuwa mnyenyekevu na bado alikuwa mtii na bado alizingatia sheria za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo katika mazingira yote chunga tabia. Amina. Chunga tabia zako zikoje. Tabia inaweza ikakufanya ufike mbali na tabia inaweza ikakufanya uangamie hapa tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tunaelewana? Kwa unaweza ukawa una upako, unamdunda sana shetani, unampigiza kweli kweli. Jua shetani na yeye anakutafuta kulipize. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa wakati mwingine atakuja kama rafiki mpendwa, anajiweka karibu na wewe, kumbe ni lichatu limekaa hapo, wewe ulioni. Bwana Yesu asifiwe sana. Shetani anaweza kujigeuza. Sasa kama hawa nao wachukua misukule, wewe unaona amekufa, kumbe anageuza. Kama mtu ana macho ya roho anaona kabisa hapa huyu sio maiti huyu. Kuna kitu kimewekwa hapo. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa adui akikushindwa anakuja kwa staili hiyo, anakuja kama rafiki yako. Ndivyo alivyotenda Samson. Alikuwa ni mnadhiri, yaani Mungu alitoka na umbwa, toka anazaliwa Mungu alisema huyu ni mnadhiri, hata wapigania taifa lake Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wembe usipite kichwani, wala sinywe mvinyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana nyingine asitende dhambi. Hiyo ndio ilikuwa sheria na siri ambayo alikuwa anaijua Samsoni na mama yake na baba yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sema tabia. Tabia, unapokuwa na tabia mbaya, shughulika nayo mapema. Amina. Tabia zinawafanya watu wasiingie kwenye ndoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ni binti asiingie kwenye ndoa, kama ni kijana asipate mtu wa kumwoa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tabia. Kwa akitaka kuharibia tu eneo la ndoa na kuletea mitabia ya hovyo ambayo haifai. Shangaa una kiburi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mtu anajua kabisa huwa ana kiburi, nani atakuoa? Jina la Bwana libarikiwe sana. Yaani anajua kabisa, yaani huyu kiburi huyu anadharau wakubwa, yaani ni mtu mwenye dharau. Hata kama kuna mtu Mungu kamwandaa kwa ajili yako, anakushuhudia kabisa umejaa kiburi, atarudi tena magotini, Mungu sema nami tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo utajikuta we mwenyewe kwa sababu ya tabia, ile tabia inakuchelewesha. Jina la Bwana libarikiwe sana. Unadharau. Hata kama ni kijana wa kiume, wewe unadharau. Hakuna binti anakubali umuoe. Amina. Kwa sababu ya tabia. Kama unadharau wengine, anaona tu kabisa na mimi nitadharauliwa hivyo hivyo.
Sasa anasema Mungu usiforce vitu kama hivyo. Amina. Tabia. Na mara nyingi tabia mtu kugundua kwamba ana tabia mbaya na ukimwambia anakuwa mkali. Amina. Jina la Bwana pekee sana. Baada ya shukuru kwamba bora nimeonekana, aingie kwenye maombi, Mungu nisaidie. Sometimes inakuwa ni roho tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu anakwambia bwana una kiburi, jirekebishe. Umejaa dharau sana, unadharau. Ukimwambia hivyo tayari wewe ushakuwa adui yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe mtu anakupenda, anataka utengeneze uwe mtu bora. Amina. Uwe mtu mzuri. Ili hata kwenye hatima yako Mungu anawapeleka watu kwenye hatima wenye tabia nzuri. Amina. Mfano una tabia ya uchoyo au binafsi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu kila hatima ya mtu Mungu ameiandaa pia kwa ajili ya watu wengine. Amina. Sio kwa ajili yako. Mungu anapomuinua mtu hajakuinua tu kwa faida yako, bali kuna watu anataka kupitia wewe na wao waende mbele. Bwana asifiwe sana. Sasa shetani akuinulia roho ya uchoyo. Amina. Anajua kabisa huyu Mungu hawezi kumpa kwa sababu ya tabia ya uchoyo, kwa anakuinulia hiyo roho. Unajishangaa tu mchoyo. Wachoyo wote hawafanikiwa. Amen. Haleluya. Kanuni ya Yesu inasemaje? Wapeni watu vitu na nyie mtapewa, si ndio? Kwa shetani anakuja na kuupa roho ya uchoyo. Nakwambia hiki umepata hiki cha kwako, tumia mwenyewe mpaka kiishe. Kinaisha, unaanza kupata shida. Si maisha yatakuwaje? Unaanza kupata shida, unapitia hali ngumu. Kikija tena akwambia tumia mwenyewe. Kumbe kuna umaskini wapo, unahitaji wasaidie. Bwana asifiwe sana. Kuna wahitaji ndugu zako, unaona kabisa wengine kabisa wanakuomba na unawakatalia, unawanyima. Haleluya. Mtu yuko kijijini anakuomba, unaanza kumworodheshea. Yaani huko maji hela, sijui nini hela, kila kitu hela. Kuni hela, mkaa hela. Bwana Yesu asifiwe sana. Kiberiti hela. Yaani unaanza kumworodheshea. Anaanza kumwambia nyie huko mnachuma tu, mnachuma tu mashamba. Huo ni uchoyo. Amina. Bwana asifiwe. Anasema kuombaye usimgeuzie kisogo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa nguvu ya Mungu inapoingia ndani, inaenda kuua hizo tabia. Amina. Zote zinasagwa sagwa, zote zinaharibiwa. Mungu anakuinulia tabia mpya. Haleluya. Ndio watu wanasema hiyo zamani alikuwa mchoyo. Yaani maembe yalikuwa yanaoza tu, hata akwambie kula hakuna, yanaozeana tu. Ila sasa hizi ukipita na kukaribisha, anakufungashia, watu wanaanza kukushangaa. Tayari umesha badilika. Bwana asifiwe sana. Sasa ogopa kwamba umeingia kwenye hatima alafu ndo adui anaanza kukuinulia hivyo vitu, unashushwa mapema, hufurahii hata muda mrefu hayo matokeo. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu tabia chafu Mungu anazichukia sana. Amen. Mweza jirani yako kuona tabia nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Tunaposema tabia ni mjumuisho wa mambo mengi ambayo hayafai. Amina. Tabia yani ni kitu ambacho kinakaa ndani ya roho ya mtu. Kinaanza kukuendesha. Mwingine ana tabia tu ya kuchukia maendeleo ya watu wengine. Jina la Bwana pekee sana. Unamwomba Mungu kila siku akuinue, ayainue maisha yako, ayabadilishe. Lakini wewe huyo huyo hutaki mtu akuzidi. Jina la Bwana pekee sana. Haleluya.
Yaani wewe unataka ndio uwe juu, au wengine wote wakunyenyekee. Maana hiyo ni tabia nini ya kiburi, si ndio? Una chuki, ukisikia mwenzako kapata jambo fulani la baraka unaumia. Ukiona una tabia hiyo, ni silaha adui anaitumia usiende kwenye mafanikio yako. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ukiingia kufunga na kuomba, ukajigundua, ukaingia kufunga na kuomba, Mungu anaweza kuondoa hiyo hali. Bwana asifiwe sana. Anayefanikishwa na Mungu ni yule anayefurahi wenzake wakifanikiwa. Amina. Haleluya. Sikia mwenzako anunua gari, naona furahi, unampongeza, una tabasamu, tabasamu la rohoni kabisa, la moyoni, sio la nje. Amina. Ukiona una hali hiyo, wewe umepona, wewe umeokoka. Haleluya. Umeokoka kweli kweli, na roho ya Mungu umejaa. Lakini ukiona unaumia, bado shughulikia hiyo roho. Bwana asifiwe. Haleluya. Wengi wenye roho hiyo hawafanikiwi, wanakuwa pale pale miaka yote, hawaendi, hawasogei, zaidi sana wanarudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa shetani hatumshindi tu kwa kuwa na nguvu. Amina. Kwa kuwa waombaji ni pamoja na kuchunga tabia. Bwana Yesu asifiwe. Mahali pengine anasema msiwe na tabia ya kupenda pesa. Amina. Sio kwamba uichukie, usichukie. Sababu Biblia hiyo hiyo imesema kwamba fedha na dhahabu ni mali ya Mungu. Amina. Naye wapa wale wampendao. Kwa hiyo Mungu anakupa, sio kwamba uipende kuliko anayekupa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Fedha na dhahabu ni mali ya Mungu. Ukiona mtu unapata hela, hiyo hela ni Mungu kakupa. Amina. Hata kama umefanya biashara au wateja ni Mungu kawaleta, si ndio? Sijui umeuza nini au wateja ni Mungu kawaleta. Kwa unapoitegemea, unapoipenda kuliko Mungu, yaani uko tayari kuahirisha kazi ya Mungu kwa sababu ya kibarua. Bwana Yesu asifiwe sana. Uko tayari kuahirisha kazi ya Mungu kwa sababu umesikia kuna kazi ya hela. Hata Jumapili unakuta mtu anaenda kufanya kazi. Maanake hapo wewe umeipenda hela. Hiyo ndo tabia ambayo Paulo aliikemea kwamba usiwe na tabia ya kupenda hela. Yaani unaacha kazi ya Mungu kwa ajili ya hela. Huko ndo kupenda hela. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ulikuwa unahitajika kwenye utumishi, Mungu anataka kutumia sehemu, unasikia kuna hela huko, kuna mchongo wa hela, unaenda kwenye hela. Hapo sasa Mungu anakuona wewe una tabia ya kupenda nini? Hela. Anasema hali wengi wakiitamani hiyo wamejikuta wamejinasa kwenye mitego mibaya ya shetani. Jina la Bwana libarikiwe sana. Pesa inawaingiza watu kwenye majanga, inawaingiza watu kwenye mitego. Kwa hiyo shetani anatumia mbinu nyingi, anaweza akatumia hela. Amina. Haona kwenye uzinzi amekushindwa, kwenye nini amekushindwa, amekuja ndotoni kule amekushindwa, anakujiria na hela. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama je, hapa na hapa atavuka huyu? Amen. Sio kila mtu anakupatia hela unakubali kubali tu. Zingine zina mitego. Bwana asifiwe sana. Zingine unapewa hata uende kuzitumia. Unapewa tu, unakutana na ajali njiani, unabutuliwa kule, unakufa. Wewe unafurahia, nimepata hela, huyu mtu ni mwema. Kweli ni mwema? Una uhakika? Bwana Yesu asifiwe sana. Labda huo unamfahamu, hata kama unamfahamu, ukipewa hela yoyote lazima uikomboe na uimiliki. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Zingine zinakuwa zimenuiziwa vitu. Hata kama ulikuwa unamdai mtu, Amekuzungusha wewe, anakuzungusha. Mwisho wa siku anakuja anakupa, amekununia. Anakukabidhi hela amenuna. Yaani wewe ulimwazima ukiwa unatabasamu, umefurahi. Lakini yeye anapokurudishia amekunja sura. Bwana Yesu asifiwe sana. Ujue hapo kaifanyia vitu hiyo hela. Amen. Kabla hujaifanyia kitu iombee. Bwana Yesu asifiwe sana. Vunja kila roho ambayo imebebeshwa mle, vunja. Alafu itumie. Atashangaa tu kuona alichonuizia kitokee. Amina. Amina watu wa Mungu. Kwa adui anawinda pia watu kupitia hela. Kule nyumbani iliwahi kutokea watu wanadondosha hela za majini. Bwana Yesu asifiwe sana. Akawa anasema ukiokota ile hela unageuka ng'ombe, na ukigeuka ng'ombe unaenda machinjioni unachinjwa. Watu wananunua nyama ya ng'ombe, kumbe kuna mtu kabadilishwa. Alikuwa anadondosha noti mpya inang'aa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hata mamangu aliwahi kuokota hela, alipata shida. Kajikuta pale pale anapata kizunguzungu, kizunguzungu akadondoka chini. Bahati nzuri alikuwa na kaneema ka Mungu. Bwana sasa hicho ndo kilimsaidia. Kabeba peleka kanisani, ombewa, ndo kufunguka kukaa vizuri. Bwana Yesu sasa. Bwana asifiwe. Sasa ukikutana hela njiani unafurahi, oh Mungu kaniona. Mungu kajua sina nauli, nauli hii hapa. Na hizo huwa zinakuja wakati wa shida. Bwana asifiwe sana. Kumbe ni simba limegeuka hela, limekaa pale. Wewe unaokota, unajua ni hela, mwisho siku unaenda kuliwa. Amina. Hii dunia ni ajabu. Bwana asifiwe sana. Ndio maana tunafundisha habari ya kuwa na nguvu za nani? Za Mungu. Na wao kabla hawajakutega wanakuangalia mtu mwenyewe ukoje. Bwana asifiwe sana. Wakigundua unaona una jicho la rohoni, hawakutegei mitego ya namna hiyo. Kwa wanakujiria kulingana na urithi. Bwana asifiwe sana. Wakiona wewe una jicho la rohoni, huna kiini macho, yaani wewe unaona kweli, wanakujia kwa staili nyingine. Vipofu ndio wao wanategewa hiyo mitego. Bwana asifiwe. Haleluya. Ukiwa na nguvu ya Mungu, haya mambo wewe utakuwa unayasikia kwa jirani. Bwana asifiwe sana. Mwingine ukiokota tu hela ndo wamekamata uchumi wako. Shangaa hapo hapo biashara inaanza kufanya vibaya. Unaanza kuangalia, hii siku nasikiaga hii siku majini huwa yanafanya ibada, itakuwa ndo maana. Kesho na yenyewe unakuwa na sababu yake. Mwisho siku mambo hayaendi. Kumbe na tabia ya kupenda hela, vingine viachage vipite. Amina. Au kama umeiokota ikanyagie chini, miliki, itamkie afu yokote. Inene, pindua kila manuizo. Bwana asifiwe sana. Kama Mungu yeye anaiokota, kama kuna chochote kimenenewa na kifuta, ukichukua hiyo unatumia. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa anazungumzia tabia. Kwenye Efeso pale anatuambia tuvue kwa habari ya utu wa zamani. Kwa adui anawatafuta watu pia kupitia tabia. Akiona amekushindwa kwa namna nyingi, anakujia kwa njia ya tabia. Unakuta tu kuna kitabia kimeinuka ndani. Ukigundua sio cha Mungu, shughulikia. Bwana asifiwe sana. Wakati mwingine wewe unaweza ukajiona uko sawa, mwingine atakushuhudia kwamba wewe saizi hauko sawa. Wewe saizi una chuki. Wewe saizi una hasira, wewe saizi yani saizi umebadilika, una tabia fulani. Ukiona hivyo ni Mungu huyo anakuambia. Amina. Haleluya. Ni Mungu anakushuhudia kupitia mtu. Wewe unaweza ukawa umepiga upofu lakini wengine wanaona, si ndio? Sasa walokole wa leo ukimwambia hivyo, jana nakuona wewe unipendi, sijui unanichukuliaje, anaanza kukupandisha na kushusha. Haleluya. Anaanza kuambia kwani wewe ndio umekamilika? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwani wewe ndio umekamilika? Hamna binadamu amekamilika, wapo. Haleluya.
Biblia inasema watakatifu waliko duniani ndio walio bora. Bwana asifiwe sana. Amina. Usianze kubisha unapoonywa kwa habari ya kitu kibaya. Ogopa yule ambaye hakwambii. Amina. Mtu unaenda vibaya akwambii, huyo ndo muogope. Mtu anayekwambia kwa lengo la kukufanya uwe bora, mfurahie. Bwana asifiwe sana. Na wote wanaochukia hawajaokoka, ila wapo hapa kanisani kwa madhumuni yao binafsi wanaoyajua wenyewe. Amina. Ila wale waliopo hapa kwa ajili ya kutengenezwa ili wawe vitu bora, wawe watu bora, huwa wanachangamka, wanabadilika. Amina. Wangapi tunaelewana vizuri? Kwa hiyo ukiwa na hiyo nguvu ya Mungu inakugeuza kuwa mtu mwingine, inaua tabia mbaya. Amina. Inaondoa tabia mbaya, Mungu anaweka tabia nzuri. Ukiwa na tabia nzuri, kufanikiwa ni rahisi. Wengine wanapishana miujiza yao kwa sababu ya kiburi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Unakuta ameajiriwa lakini anadharau kwa bosi wake. Bosi wake anamsemesha vizuri tu, yeye anapanda, anamjibu anavyojisikia. Haleluya. Hapo hapo naomba Mungu akupandishe cheo. Utapandaje sasa? Kwa sababu unafanya kazi miaka uko pale pale, lakini watu wanakuambia wewe una kiburi. Unashindwa kuelewa kabisa kwamba hii kiburi ndio kinasababisha hata cheo nisipande. Amina. Wakati mwingine unaomba Mungu nipandishe cheo, Mungu anaona wewe mwenyewe ndo mchawi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mwingine kwenye biashara yake tu ana kiburi. Yaani ana biashara yenyewe unakuta ni ndogo, lakini ana kiburi kwa wateja. Mteja anamuuliza tu vizuri, oh, kama hutaki acha. Bwana asifiwe sana. Wengine watanunua. Sitaki uniulize ulize maswali. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu hapo hapo kesho unaanza, oh Mungu, wateja wamepotea, sasa hizi biashara yetu. Sio kila kitu ni uchawi. Amina. Sema tabia. Sema tena tabia. Ukiwa mfanya biashara ukiwa na tabia mbaya huwezi kufanikiwa. Amina. Unadharau wateja. Mteja anakuja na anakuita mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu ndo unaitika, na hapo kibosi bosi, japo hata sio bosi. Haleluya. Unaitika kimeneja meneja, anakuuliza kitu unamkaushia kimya, akiuliza mara pili ndo unamjibu, unadharau. Kesho unaanza kulia, Mungu mbona mimi siinuliwi? Atakuinuaje? Mambo mengine sio Mungu wala shetani. Bwana asifiwe sana. Ni tabia za kwako. Wangapi tunaelewana vizuri? Kwa hiyo utashangaa wateja wanakimbia. Kumbe shetani kaweka pepo ndani yako la kiburi, kaweka maneno mabaya. Biashara inahitaji watu wenye maneno mazuri, si ndio? Ambaye hata kama una mpango wa kununua lazima ununue. Yaani utajisikia vizuri hata kama ana bidhaa mbaya utaka kanunue sehemu nyingine, utanunua tu kwa ajili ya ukarimu wake. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa adui akiona ameshindwa kupiga kwa uchawi biashara yako, anapiga kwa kiburi. Amina. Anakutumia we mwenyewe. Hilo somo ni pana zaidi. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo unahitaji wewe mwenyewe kwanza ujihakikishe tabia zako ni nzuri. Kabla hujapiga wachawi huko, jiulize wewe mwenyewe tabia zako ni nzuri. Amina. Kwa nini wateja wanaenda kwa jirani? Kwa nini hawaji kwangu? Jiulize, unavyowakarimu wewe na jirani anavyowakarimu mko sawa? Ukiwa na tabia nzuri hata wateja wanaambiana. Amina. Kama nenda kwa fulani, nenda kwa fulani, anakupaga na anatoaga na ofa, anatoaga na nyongeza yule. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Lakini yaani masaro, unakuta mtu anauza nyanya zinaoza, hata baada ya wapi wateja waongeze ongeze. Kwambia biashara ngumu, bora tu zioze. Bwana asifiwe sana. Siku hizi zioze anakatupe jalalani.
Bwana Yesu asifiwe. Unaona kabisa huu mzigo ukifika kesho utaoza kabisa. Wateja wanakuja wanunua, hata kuongeza waongeze. Choyo. Bwana Yesu atusaidie sana. Kumbe unapofanya vitu vidogo kama hivyo vya ukarimu unawateka watu. Amina. Hatutumii nguvu, unatumia tu hivyo vitu vidogo. Ni tabia tu. Kwa tabia, ukikaa vizuri kitabia utafanikiwa. Bwana asifiwe. Haleluya. Sio kila ambaye afanikiwi ni mchawi, hapana. Tutaendelea siku nyingine. Muda wangu umeenda sana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo zingatia machache ambayo umeyasikia, naamini yatakusaidia. Simama tumshukuru Mungu.